Rasmi, kama ambavyo wenzangu wametangulia kunitaja kwa majina, ndivyo ninavyoitwa Shomari Hamisi Mtende, ndiye mwandishi wa kitabu hiki cha historia ya mkoa wa Kigoma kilichobeba dhima ya jina Historia ya Mkoa wa Kigoma na Miji yake Mikongwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo kwangu ni siku muhimu sana na ya furaha zaidi kwa kuwa nimeandika kitabu hiki kilichokusanywa rasimu mbalimbali kutoka kwa wazee wa ndani na nje ya mkoa wetu. Naomba niwaambie Watanzania kilichonifanya kuandika kitabu hiki ni methali isemayo wahenga na wahenga kwamba taifa lisilo na historia ni kama taifa lililosinyaa na kupotea katika ardhi inayoonekana. Ama kwa hakika historia ya Kigoma ilinipa chachu ya kuona kuna kila sababu ya kuwepo na mabaki yatakayosomwa na Watanzania wajue historia ya mkoa wa Kigoma ima kwa uchache, fauku ya kuwa kuna dodoso zilizoko kwenye mitandao ya kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kigoma ni mkoa wa kale. Kigoma ni mkoa wa kale ambapo ulipatikana mwaka 1963 na kuzinduliwa kwake mwaka 1964. Kwa hivyo basi uliniletea chachu kubwa ya kuandaa historia hii na kuonyesha watu Kigoma ilikuwa wapi na ilikuwa na nani na kuna wakina nani na Kigoma inahitaji nini. Katika mapito yangu ya kukusanya rasimu niligundua baadhi ya vitu muhimu vinavyoonyesha uwepo wa watu wa mkoa wa Kigoma kabla ya nchi hii haijaitwa Tanzania, bado iko mikononi mwa koloni la Mjerumani ikiitwa Deutsche Africa. Hapo baadaye Deutsche Africa ilifukuzwa kwa maana ya vita vilivyozuka mwaka 1914 kwa sisi watu wa mkoa wa Kigoma. Vita vilitukumba ule mwaka 1916 vikitokea Kongo kuingilia Bujumbura, wakati ule inaitwa Busumbura. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo nimetoka kuzungumza kwamba Kigoma ni mkoa wa kale sambamba na mikoa 20 ya Tanzania, kwa Mjerumani ikiwa ni wilaya 26. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nina kila sababu ya kuambia Watanzania wenzangu, leo ndio siku ya watu wajue Kigoma ina wakina nani na wana Kigoma walifanya nini. Mheshimiwa mgeni rasmi, uniruhusu niwataje wana Kigoma ambao wana mchango hadhimu na hadimu katika taifa letu mara baada ya kuondoka mkoloni Mwingereza aliyekuwepo wakati ule Gavana Richard Turnbull na Edward Francis Twining. Wanakigoma ambao nawataja kwa ruksa yako ni Sheikh Saadani Abdul Kandoro, Sheikh Kaluta Amri Abeid, Snow White Akilimali, Mzee Swedi Kibire, Mzee Omari Kakorwa na wengine ambao wameijengea Kigoma taswira ya kusababisha Kigoma kuonekana ni mkoa mkongwe hasa kwenye harakati za mapambano ya kumwondoa nduli mkoloni. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunakwenda kuzindua kitabu hiki ambacho nimekiandika mimi katika mkoa wetu wa Kigoma, ambapo tayari mapito yangu yalinifanya mimi kupitia makabila 26 kuwahoji juu ya historia ya mkoa wa Kigoma, na makabila haya huko nyuma yalikuwa chini ya utawala wa kichifu na machifu wamenisaidia rasimu hizo. Naomba nikwambie Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu wa Kigoma ulitangazika mwaka 1925 sambamba na mji wa Nairobi kutokana na wingi wa watu, hasa soko kuu huria iliyokuwa katika mji wa Ujiji na mwaka 1940, na mwaka 1840 ilikusanya mataifa mengi kuwepo Ujiji. Na hizi ni sababu ambazo zilinifanya mimi mwandishi kuona tuna kila sababu kuendana pamoja na mkoa wa Tanga na mkoa wa Lindi kutokana na historia iliyotukuka ya mkoa wa Kigoma. Historia hii imenichukua takriban miaka 7 nikifanya tafiti. Nilienda nje ya mkoa wetu kuwauliza wanasiasa maarufu akiwemo marehemu Abasi Saksi aliyekuwa mdogo wa aliyekuwa mwenyekiti na katibu Abdul Wahid Saksi, ili kupata mabaki yatakayoweza wanakigoma waweze kufahamika katika taifa la Tanzania kwamba wana mchango mkubwa. Sio hiyo tu, nilienda Tabora kuonana na kina Bilali Haliwekela ambao ni wanaharakati walipigania uhuru wa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijamaliza mazungumzo yangu ambayo nimeambiwa nizungumze kwa ufupi, naomba nikwambie mji wetu wa Ujiji mkongwe mwaka ule 1896 ulipandishwa hadhi ya kuwa makao makuu ya wilaya chini ya utawala wa Mjerumani. Na yote haya yalinipelekea mimi Shomari Hamisi Mtende kuona yafaa haya mabaki yaweze kuainishwa kwenye maandishi ili Watanzania na mataifa mengine waweze kusoma mabaki haya, sambamba na mji wa Uvinza ambapo kuna madini hadimu ya chumvi yaliyosababisha mataifa mbalimbali kutoka bara kuja kuchukua chumvi hapa kwa ajili ya mali ya kuoa na kuolewa kwa wakati huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikufahamishe kuwa tuna kila sababu sisi kama Kigoma kuandika historia kwa kuwa tuna majengo ya kale tuliachiwa na Mjerumani yaliyojengwa mwaka 1914 na mengine yameachwa na Mwingereza. Yote haya yamepelekea mimi Shomari kusimama siku ya leo kuyazungumza haya, kuonyesha mji wa Kigoma una mchango gani katika taifa la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kigoma kwetu kuna mengi yamefanyika, na hasa tukiongelea habari za uhuru, wazee wetu wa mji wa Kigoma walifanya matambiko ya kumtambikia Mwalimu Nyerere katika ziwa Tanganyika ule mwaka 1957 ili Mwalimu Nyerere asipate vikwazo wakati anakwenda Kuomba uhuru kule Umoja wa Mataifa. Naomba uniruhusu ninukuu kauli ya Mwalimu Nyerere. Wazee wanampeleka ziwani Tanganyika wakiwa kwenye mitumbwi mitatu. Mwalimu Nyerere aliingiliwa na mlewalewa. Mzee Issa Ponda, baba yake na Ponda, akauliza Mwalimu Nyerere, mbona umekumbwa na mlewalewa? Akamwambia naona mlewalewa nataka kutapika. Akasema imetosha, sisikii tena. Mlewalewa tena usikii, sisikii tena. Na yote haya yalikuwa ni kwa sababu ya mapenzi waliokuwa nayo wazee wa Kigoma ili wafanikishe kupata uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Kuna mengi Mheshimiwa ni rasmi, kwa sababu ya muda si rafiki, nikwambie lingine uniruhusu. Wakati makabila ya Mijikenda yanayopatikana Mombasa mnamo karne ya 15, makabila yale yalivuka ziwa Tanganyika kuja upande wa mashariki, na wakati huo tunakumbuka Vasco da Gama na wengine walikuwa wameshaanza kutapakaa pwani ya bahari Hindi. Waliwauliza mnakwenda wapi? Kwa maelezo kutokana na kitabu chake na kitabu chao kinasema Kenya Government History, ukurasa wa 10, kwamba sisi tunakwenda mashariki. Mnatoka wapi? Tunatoka Tanganyika. Kuanzia hapo jina Tanganyika lilianza kufahamika kabla ya watu wanavyolifikiria sasa kwamba limepatikana kutokana na msitu wa nyika na mji wa Tanga. Hii tunaieleza wazi kwamba wakati walipofika wazungu ambao walikuwa ni wamishonari wawili, John Hanning Speke na Richard Burton, waliwauliza watu wa ukanda wa magharibi kwamba ziwa hili linaitwaje? Wakaambia ziwa hili linaitwa Tanganyika. Mkilugha wakasema Itanga, yani a. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, niliona kwa machache haya nikufahamishe namna ambavyo ziwa Tanganyika lilipatikana na kuunda jina la Jamhuri ya Muungano, jina Jamhuri ya Tanganyika. Na leo sasa tunaitwa Tanzania kutokana na ule ushindani wa ule mwaka 64 kutafuta jina la nchi ikaitwa Tanzania, na akaibuka mshindi Mohamed Ikabul. Haya yote yalinifanya mimi Shomari kuona na kila sababu na kukusanya mabaki haya kutoka kwa wazee wetu ili kuweza kuainisha kwenye maandishi watu waweze kuyasoma.